Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story hapa.
Yep.
Karima Story bwana bado anazidi kuonesha kwamba ameguswa sana na swala zima la Diamond kuonekana yuko karibu sana na Zari toka kipindi ameenda South Africa.
Yep. Kabisa.
Ameguswa sana bwana hicho kitu na kwa namna moja au nyingine inavyoonekana kutokana na haya maneno yake kimemkera.
Ameumia kwanza, yani anajisikia vibaya sana kwa nini Mondi kafanya hicho kitu kwa Zari the Boss Lady. Yani kwa maana yake alikuwa anataka kama ni Zari basi aendelee kupigwa chini. Unajua Kalima Story aga anakaa vile aga, yani na Zari kama vile hawapatani. Ndio maana kipindi hata amelia kwamba ulienda kulia BBC si nini nini, unamlilia mwanaume. Sasa tena kumwacha Diamond yuko kule, anasema ya tena kwa Zari tena siva anataka arudishe tena furaha wakati sina kutuchamba kwamba si yuko na Mondi wakati kwa anafurahia sisi akiwa amepigwa matukio na Mondi kaachwa.
Aanze kutuchamba.
Alafu leo tena wapo wote itakuwaje? Zari ataanza kutuchamba, sio Tanzania hatuna kitu chochote. Maana yake Diamond akosa mwanamke mwingine Baungo kanifuata mimi. Nchi nzima hamna mwanamke zaidi yangu. Ndio maana yake hivyo.
Eti nchi nzima hamna mwanamke zaidi yangu.
Oh, hakuna mwanamke aliyo bora kama mimi. Ndio maana Mondi kamwacha Tanasha tena karudi kwangu. Unaona, kwa Tanzania hakuna wa kunifikia mimi.
Pazito hapo.
Ya, hapo moto sana.
Sasa Karima Story bwana aliweza kuandika ujumbe wa kwanza huu hapa ambao unasema kwamba balala Harmonize ndo limemrudisha Diamond kwa ex wake. Kasi ya kiki za Harmonize hazimwachi mtu salama. Anasema mimi niliwaambia tu Zari kwa Diamond ya pindui, mwanamke king'ang'anizi huyu kama kupe. Anasema maskini kiwibewa watu amepotezewa muda wake tu. Lakini vile vile akaja akaandika tena ujumbe mwingine huu hapa, akamposti huyu jamaa Dark Stallion ambaye yeye waga wanamuita Kiwibae kwa jina la kitanitani la kibongobongo.
Yep. Yep.
Karima Story akaja akaandika kwamba hivi Kiwibae anajisikiaje kwa sasa?
Kwa sasa. Sawa sawa.
Hivi Kiwibae anajisikiaje kwa sasa? Kwamba amempotezea muda kaka wa watu, kumbe bado hajamove on kwa Diamond Platnumz.
Kwa maana yake Zari akamchezea mwamba. Kumbe naona tunachezewa. Unanipenda au unanichezea?
So anasema kwamba amempotezea muda kaka wa watu, kumbe bado hajamove on kwa Diamond Platnumz. Hapo Diamond na meneja wake wamemdanganya Zari the Boss Lady, achana na Dark Stallion kwa gia ya kumuoa.
Kwamba sisi tutakuoa.
Sitakuoa.
Kwa achana huyu mwana, huyu hana malengo na wewe.
Achana na Dark Stallion.
Kwa ukija kwetu ndoa moja kwa moja.
Anasema hapo meneja wake Diamond pia wamemdanganya Zari kwamba achana na Dark Stallion kwa gia ya kumwoa. Anasema sasa ataachwa tena, aibike aende akalilie CNN.
Baadaye BBC.
Anasema badala ya BBC. Anasema anadhani Diamond amebadilika.
Kama Mondi ni yule yule.
Bado yuko vile.
Kwa tabia zile zile. Kwa hiyo utahisi kama vile mwamba atakuwa ameshabadilika. Lakini kama ni kweli, kama ni kurudiana, maana yake pia Diamond anakuwa ameshajifunza kulingana na makosa, kulingana na msitu ambao aliopitia.
Kwanza nani nikasema wamerudiana?
Si ndio hapo watu unajua wanajiongeza kwa tuma picha hivi, ndio maana nakwambia Watanzania wanakwambia tupe tu nani picha.
Picha caption tuweke wenyewe.
Tutaweka wenyewe. Kwa maana yake picha tu ya Diamond kuonekana amemshika Zari, wenyewe washaunganisha na doti, washaona kwamba Diamond amrudia Zari, Diamond hawezi kafanya Zari hawezi kumove on. Lakini hao ni wazazi, lazima kukutana mara moja moja, tunataka picha ya pamoja, wanapiga wale sio maadui. Ndio maana nakwambia hivi, Waafrika wengi wakati tunaamini mkishachana mwanamke anakuwa adui yako, unakuwa ni ugomvi.
Ugomvi.
Hata mkutana barabarani unamkunjia, ukimsalimia sema yaani unamsalimia mtu shachana naye, sio poa bana, wewe ungemkazia hapo, unakuwa unajipendekeza. Lakini hapana, sio maisha hayo siku hizo, watu washaga toka kule. Kwa ndio maana hata Diamond huenda anaweza kuwa hawajarudiana, ila tu anapiga picha kama mtu na mzazi mwenzake ambao washawahi kuishi miaka kadhaa wakiwa pamoja, washawahi wameishi wote huku Tanzania, wamefanya mambo mengi wakiwa pamoja. Kwa hiyo wanapokutana afu hawana ugomvi, kupiga picha sio vibaya. Hata kama ungesema hata kujihug kabisa, kujikumbatia kabisa, kumbatia ile la ukweli ukweli, fresh tu, maisha ni haya haya.
Huyu hapa anasema kwamba mimi naona Diamond labda aje na kiki ya kuolewa yeye na Zari. Zari ndo amuoe Diamond.
Kwa maana yake
Anasema kwamba hiyo ndo itakuwa mpya kwetu, lakini hao mengine yote aishamaliza.
hayana issue. Okay, kwa maana yake hawezi kutrend kirahisi rahisi, labda aje Zari ndo amuoe ili waanze kumcheka au ila watu wana mambo.
Amuoe Diamond. Wanasema kwamba aibu ni kwa Mondi, Yaani anajilazimisha kwa Zari ili mradi tu apate kiki. Mwanaume huyu kwamba mwanaume yupi mwenye akili timamu angerudi kwa mwanamke anakisi na wanaume hovyo hovyo mitandaoni. Anasema hao watu shida yao tageti yao inafanana, ni kiki tu ili mradi ya trend. Manake targeti lakini vile vile shida yao wote wawili, Zari pamoja na Mondi.
Zinafanana. Zinafanana, wote wanataka trend.
Wote ndio
Kwamba ni unajua kipindi kile picha ile ambayo ilionekana ile Diamond nani Zari na Mkisi Dark Stallion zile, kwamba na watu wanaumia kwamba utarudije wakati video na wewe ushakuziona kabisa wanakisi, alafu unajirudisha kule unatafuta nini? Kwa maana yake unajua kwamba huyu hapa jamaa target yake ni kiki, anataka tu apate pa aongelewe. Jamani watu, yani kitu ni cha kwako lakini unapangiwa uishije. Maisha ni yako lakini unapangiwa ishi hivi. Changamoto sana.
Huyu hapa anasema kwamba Diamond kila kiki na dunda. Sijui kwa nini aisee.
Kwa hiyo hapa imeshadunda tayari. Umeona imedunda.
Kila kiki na dunda.
Kwani kiki inatakiwa idumu muda gani? Labda inatakiwa waje watu wese kwamba kiki ya star inatakiwa idumu hata mwezi mzima. Mtu wa kawaida wiki mbili.
Watu gani wakikuongelea inaonekana hii ni kiki imetembea.
Ni kiki imetembea. Yani imefika mbali zaidi kwa sababu unakuta labda kuna kiki ya masaa mawili, kuna kiki ya mwezi mzima. Kwa mfano umekufa, kwa tangazo umekufa mwezi mzima, watu wanaanza kutafuta, sema hey, wana mwezi mzima wataomboleza. Lakini hizi kiki za kuposti nani, wataongelea hiyo siku, kesho yake wanakukausha tena. Na Watanzania wana mambo mengi sana. Wanakaushia, yani Watanzania wana mambo mengi siku hizi.
Na watu wengi wanataka trend.
Kila mtu anataka trend sasa hivi. Kwa hiyo maana yake unajikuta kiki yako unaoifanya ni ya muda tu, masaa mawili afu baadaye inapotea.
Lakini kuna wengine wanatamani hizo kiki hata dakika.
Hata anasema kwamba na mimi nikiongelewa nikaonekana nimepostiwa kila kona itakuwa fresh sana. Lakini ndio hivyo, tunatofautiana uwezo. Sasa ukitamani no utrend kama kina Mondi wakina Harmonize basi utachelewa sana. Pambana na wewe umaarufu.
Huyu hapa anasema kwamba hili ndo tatizo la kudeti na mwanamke aliyekuzidi pesa. Hapo King Bae masikini ya Mungu kamwachia Mungu yote.
Kwa watu wanamchukulia kamwachia Mungu yote.
Kwamba hapo King Bae masikini wa Mungu. Kama Mungu ndo anajua.
Mungu ndo anajua. Fresh, tunashukuru sana kwa watu walionifanyia. Kwa maana yake wanaamini kwamba King Bae hana pesa, anazidiwa na Zari the Boss Lady. Lakini hapana, Zari ukuta hata anazidiwa pesa. Sema tu mshikaji kwa sababu hatumfahamu kiundani, hatufahamu hata shughuli zake anazozifanya ni zipi. Lakini watu ndio maana wanamchukulia kwamba ni mwamba fulani ambaye labda pesa kwake changamoto.
Unasema kwamba bibi ajielewi huyu. Kwa kwamba unateseka ukiwa wapi kwani? Roho inakuuma hapo. Mungu sio Athumani. Pole. Utazoea. Kwa sababu kwamba mind your own business dada. Acha kufuatilia maisha ya Zari. Kwa sababu kwamba Zari kaanza kushikilia instruction. Sasa Konde kwisha habari. Mwingine anasema kwamba sikufichi hii kasi ya Insta story tunayoenda nayo. Aisee, nimeipenda mno. Mondi endelea hivyo hivyo. Kuwa na Zari Boss Lady. Anasema ila Konde tuko bize kushusha madude na kuwapagawisha, na ninavyomjua Konde anaweza posti chochote kitu liwalo na liwe, ili mradi kiweze kiwakere tu upande wa pili.
Kwa maana yake naye Harmonize anaweza kaamua kufanya chochote. Kwamba sasa nyinyi mmefanya hivi na mimi nafanya hivi.
Liwalo na liwe.
Kwa maana yake tunajua Harmonize anazijua mbinu zote za WCB. Kwamba akiona hivi hii issue ni kiki, hii haina ukweli ndani yake.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.